Wito umetolewa kwa jamii kusherehekea sikukuu ya mwaka mpya 2023 kwa amani na utulivu. Akizungumza na Sauti Digital, mkuu wa wilaya ya Nyamagana jijini Mwanza, Amina Makilagi, amesema yeyote atakayevunja amani na kusababisha vurugu siku ya mwaka mpya, hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yake.
Mwaka mpya ni siku ya mapumziko. Maana yake ni nini? Wote tusherehekee sikukuu. Najua watakao kwenda ibada, kuna usiku wa mkesha wa ibada, tutakesha vizuri. Naomba niwaase kabisa tukeshe vizuri, tushiriki vizuri, na kama kuna mtu yote amejiandaa kufanya vurugu au kuleta hatari yoyote, kuzuia au kuweka katazo watu wakashindwa kwenda kuumini, kwa kweli atakuwa ni mchokozi na huyo hatutamuonea haya. Hatua za kisheria kali zitachukuliwa dhidi yake, na kwa kweli hatutamsamehe kwa sababu atakuwa amefanya kosa kubwa ambalo ni la kuhatarisha usalama wa raia na mali zao.
Kwa upande wake, Padre Erastus Elias Mgani kutoka kituo cha Hija Maria Rita, Jimbo Kuu la Mwanza, ameiasa jamii kuwa siku ya kupokea mwaka mpya ni pekee kwa ajili ya kumshukuru Mungu.
Wengine wanafikiri kwamba mwaka mpya ni kwenda disco, kucheza sana, kwenda kula sana, kwenda kulewa sana, kwenda kufanya mambo ya ajabu. Mwaka mpya ni kipindi cha kumshukuru Mungu. Kupanga mwaka huu niweze kufanya nini kiroho, nifanye nini ili mpaka utakapofika mwaka mwingine niweze kuwa nimeondokana na kilema hiki, nimeondokana na kilema kingine, nimeacha dhambi, nimesogea katika maisha ya utakatifu.
Katika hatua nyingine, baadhi ya waamini jijini Mwanza wameitaka jamii kujiwekea mipango na malengo ya mwaka 2023 na kuitekeleza ili waweze kufanikiwa katika maisha yao.
Yale ambayo yamekusononesha mwaka uliopita, tuone kwamba tujifunze ni kwa nini yalitusononesha, na baada ya hapo tuanze kujipanga upya namna ya kuweza kufanikiwa katika mwaka unaokuja 2023.
Iwe ni sherehe ambayo unaweza kufanya mtu ukashukuru, ukamshukuru Mungu wako kwa kukuongezea umri mwingine. Lakini katika kufanya hilo, tukumbuke kutunza amani.
Kujiandaa kiroho ni kipengele kikubwa sana kuliko nafasi nyingine zozote za kujiandaa kimwili, kwa sababu wapo watu wengi ambao wanapenda kujiandaa kimavazi zaidi.
Tunaamini yale ambayo kama yamebaki machache, mwaka 2023 utakuwa wa neema na baraka nyingi sana kwetu, na tutamaliza vyema na mipango ile tutaikamilisha kwa kipindi hicho.
Mikesha mingi ya usiku vijana wengi wanaitumia vile wanavyoona wao, wanaona kwamba ndio kipindi cha kufanya maovu. Niwaombe vijana tutunze amani, lakini pia tusali.